Mchezaji wa klabu ya Bayern Munich raia wa Senegal Sadio Mane ameonekana kukonga nyoyo za mashabiki wake hususan kwenye mitandao ya kijamii baada ya tukio la jana lililohusisha wachezaji wote wa klabu ya Bayern Munich katika picha ya pamoja. Katika tukio hili ambalo wachezaji wote walivalia mavazi ya kiasili ya Kijerumani yanayojulikana kama Lederhosen, huku wakiwa wameshikilia glasi ndefu za bia. Lakini Sadio Mane kutokana na imani yake, kama tunavyojua Sadio ni Muislamu mzuri tu na hakuwa ameshikilia glasi hiyo ya bia. Mane alikuwa miongoni mwa wachezaji saba waliokuwa wamekaa mstari wa mbele kabisa na wote walionekana wakiwa wameshikilia glasi hizo ndefu za bia juu, lakini Mane mikono yake yote ilikuwa chini. Mchezaji mwingine ambaye hakuonekana amenyanyua glasi hizo bali na Mane, glasi hizo za bia, ni mchezaji kutoka nchini Morocco ambaye anachezea nafasi ya ulinzi kikosini hapo. Naye pia alionekana amesimama, walikuwa amesimama kwenye mstari wa nyuma, lakini naye hakuonekana amenyanyua juu glasi hizo za bia au za pombe. Hao wote wawili kutokana na imani zao za Kiislamu kutokuwa ruhusu kutumia kileo, hawakunyanyua glasi hizo za bia. Tukio hili limeonekana kupongezwa sana na mashabiki wa Mane hususan kutoka bara la Afrika. Ukitembelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii utaona mashabiki wengi sana wamempongeza Sadio Mane kwa kitendo chake hicho cha kuonyesha basi imani yake, kutokuitupa imani yake na kuonyesha kabisa yeye ni Muislamu thabiti na anashikilia imani yake vizuri pasipokuwa na michanganyo hususan linapokuja swala la kileo ambalo pia katika imani ya Kiislamu ni kitu ambacho hakiruhusiwi kutumia. Hii ni La Sports TV na kusihi uendelee kutazama video zetu, na kama bado hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwenye maandishi mekundu pameandikwa subscribe. Baada ya kusubscribe hapo utaona alama ya kengele. Hiyo alama ya kengele ukiibonyeza na ukiselect all videos, manake video zote ambazo tutakuwa tukiziweka hapa wewe utakuwa wa kwanza kuzitazama, manake utakuwa unapata notification. Asante.